Hata katika Patmo Bwana anaweza kushusha ufunuo. Katika asubuhi ya leo, Patmo yako ni ipi? Je, uko katika Patmo ya ndoa? Je, uko katika Patmo ya uhaba wa uchumi? Je, uko katika Patmo ya kuugua? Je, uko katika Patmo ya kutokueleweka? Je, uko katika Patmo ulihamishwa ukapelekwa maeneo ambayo ni mabaya? Asubuhi ya leo habari njema ni kwamba Bwana azuiliwi na Patmo. Katika Patmo anaweza pia kutoa ufunuo. Akiwa katika Patmo hapo, katika gereza hili, katika kisiwa hiki, Bwana akampatia ufunuo. Na katika Ufunuo 21 Bwana anamuonyesha mji ambao umetengenezwa, mji mtakatifu. Na Yohana anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Yohana anaonyeshwa mbingu mpya na nchi mpya ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya wale wote watakaokubali, kwa ajili ya wale wote waliomwamini. Yohana anaonyeshwa katika roho, anaonyeshwa katika njozi, anaona mji mpya na nchi mpya ikashuka, na Yohana anasema wala hapana bahari tena. Kwa nini Yohana anazungumzia habari ya bahari anapoonyeshwa mafunuo? Kunako mambo kadhaa ya kujifunza katika situation ya Yohana aliyokuwa nayo. Yohana alikuwa katika gereza, na gereza hili lilikuwa ni kisiwa. Anatamani kuondoka kwenda kwa kanisa kule Yerusalemu, hawezi kwenda. Anaangalia bahari ni kikwazo. Anatamani kwenda kuwaona wanafamilia, hawezi kwenda. Bahari ni ukuta. Anatamani lau angetoka akahubiri, hawezi kwenda. Bahari ni kama ukuta. Anatamani angeendelea kulilea kanisa, anatamani angeendelea kuonekana kwa watu, lakini bahari imemzuia. Kwa hiyo Yohana anapoona ya kwamba mbingu mpya na nchi mpya inashuka, Yohana anaona ya kwamba bahari ndicho kikwazo, bahari ndio ukuta. Na Yohana anasema katika nchi mpya na mbingu mpya hakutakuwepo na bahari. Bahari kwa Yohana haikuwa ni jambo zuri. Bahari kwa Yohana hayakuwa ni maji tu. Bahari kwa Yohana ilikuwa ni ukuta wa gereza. Katika asubuhi ya leo, bahari yako ni nini ambayo inakuzuia usisonge mbele, ambayo inakuzuia usikue, ambayo inakuzuia usiendelee? Bahari kwako ni nini? Katika mbingu mpya na nchi mpya hakutakuwako na bahari. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwapo na shida ambazo zimekuwa kama beria kwa maendeleo yako ya kiroho. Hakutakuwepo na shida ambazo zimekuwa beria kwa maendeleo yako ya kiafya. Hakutakuwepo na beria ambazo zimekuwa kikwazo katika ukuaji wako wa kiuchumi. Bwana hatayaondoa yote. Kwa hiyo Yohana anaona mbingu mpya na nchi mpya, na anaona hakuna bahari tena, maana bahari kwa Yohana sio jambo zuri, ni ukuta wa gereza. Na Yohana anasema akauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Yohana anauona mji mpya ukishuka kutoka mbinguni, na unashuka umewekwa tayari kama vile bibi harusi alivyokwisha kuwekwa tayari kwa mumewe. Na Yohana anajua huu mji umeandaliwa kwa ajili ya nani. Anauona mji mpya, anauona na huu mji unashuka ukiwa umepambwa. Njozi ambayo Yohana aliona, hata mjumbe wa Mungu Ellen G. White katika njozi yake ya kwanza, Hijara ya Watakatifu, alionyeshwa mji mpya. Ninaomba kunukuu katika kitabu cha Kutayarisha Njia, Kutayarisha Njia, ninaomba ninukuu. Mjumbe wa Mungu anasema katika ukurasa namba 39 haya ya 3, anasema Yesu akatuongoza sote tukashuka kutoka ule mji, kutoka mji ule mpaka duniani humu, juu ya mlima wa ajabu ambao haukuweza kumstahimili Yesu, nao ukapasuka vipande vipande, pakawa na uwanda wa ajabu.
Kisha tukatazama juu na kuona ule mji mkuu wenye misingi 12 na milango 12, mitatu kila upande, na malaika mmoja katika kila mlango. Zote tukapaza sauti, mji, mji mkuu unakuja, unashuka kutoka kwa Mungu mbinguni, na ukaja na kutuama juu ya mahali tuliposimama. Kisha tukaanza kuvitazama vitu vya fahari nje ya mji huo. Hapo nikaona nyumba nzuri mno zilizoonekana kama fedha, zimetengenezwa kwa nguzo nne, zilizopambwa kwa lulu nzuri mno kutazama. Hivi zilipaswa kutawaliwa na watakatifu. Kila moja ilikuwa na kibao cha kutundika ukutani cha dhahabu. Nikawaona watakatifu wengi waliingia nyumba hizi, wakavua taji zao zing'aazo na kuziweka kibao, kisha wakaenda shambani karibu na nyumba hizo kufanya kitu na udongo. Sio kama tupaswavyo kufanya na udongo hapa, la hasha. Nuru nzuri ajabu iling'aa pande zote vichwani mwao, nao walikuwa wanaendelea kupaza sauti na kumsifu Mungu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo hiki Yohana anachokiona, hata Mungu anaonyesha katika kipindi cha mwisho, anamuonyesha nabii wake Ellen G. White, mji mtakatifu unashuka, na huu mji umepambwa, umetayarishwa tayari kwa ajili ya watakatifu, umepambwa, umetayarishwa tayari kwa ajili ya kila mmoja aliyemwamini Yesu, akaamua kumfata, akajitwika msalaba wake, akajikana, akadumu kwa imani. Huu mji umeandaliwa kwa ajili yake. Na katika asubuhi ya leo Bwana anataka kukutia moyo wewe ambaye umekaa hapa. Bwana anataka kunitia moyo ya kwamba mji huu umeandaliwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe hatakuwa Mungu wao. Hatafuta kila chozi katika macho yao. Ninajua katika dunia hii tumepatwa na changamoto, katika dunia hii tunakumbana na shida, katika dunia hii tunakutana na maumivu, lakini Bwana ameandaa mazingira, lakini Bwana ameandaa mazingira, naye hatayaondoa matatizo yaliyotupata hapa, maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita, maana mambo haya hayatakuwepo. Machozi Bwana atayafuta. Mama, ninajua umelia sana. Baba, ninajua umelia sana. Kila mmoja kwa namna ya pekee amepatwa na changamoto, kila mmoja kwa namna ya pekee amekutwa na shida katika ulimwengu wetu uliojawa na magonjwa, katika ulimwengu wetu uliojawa na shida za kiuchumi, katika ulimwengu wetu uliojawa na uchuki, katika ulimwengu wetu uliojawa na maovu ya aina mbalimbali. Wanadamu tunaguswa na wakati mwingine maumivu yanatuzidi, tunalia. Habari njema ni kwamba Bwana ameandaa mji mpya kwa ajili yako, ambapo hatafuta machozi katika macho ya wale waliomwamini watakaokuwa ni warithi. Je, unalia kwa sababu gani? Unalia kwa sababu ya mume wako? Unalia kwa sababu gani? Unalia kwa sababu ya madeni? Unalia kwa sababu gani? Je, unalia kwa sababu ya dhambi? Unalia kwa sababu gani? Je, uchumi umekuwa ni mgumu? Habari njema ni kwamba Bwana ameandaa mazingira, Bwana ameandaa mazingira na makao ambapo atayabadilisha yote haya. Itakuwa ni historia, naye atafuta machozi katika macho yetu, maana hakutakuwepo na kilio tena, hakutakuwepo na maombolezo tena, hakutakuwepo na maumivu, hakutakuwepo na chochote ambacho kinamnyima mwanadamu raha na furaha na amani. Bwana hatayafanya yote kuwa mapya. Na unajua huu mji ni kwa ajili ya kila mmoja kutoka kila pande ambaye ataamua kuendelea kumwamini Yesu na ambaye ataamua katika masaa haya na katika ibada ya leo kumpatia Yesu maisha. Bwana ameandaa mji kwa ajili yake, na Bwana anamwambia Yohana, Andika mambo haya ni amini na kweli, sio hadithi, sio visa vya kutunga, ni amini na kweli. Kweli Bwana ameandaa mji, kweli Bwana atafuta machozi, kweli Bwana ataondoa maumivu, kweli Bwana atatubadilisha, mambo yatakaa vizuri na tutakaa milele, maana kifo hakitakuwepo, maana maombolezo hayatakuwepo. Mambo haya ni amini na kweli. Na Yohana anaandika, na baadaye akamwambia imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega. Huyo anayemwambia ni Yesu Kristo, ya kwamba yeye ni mwanzo na mwisho. Hakuna kitakachomshinda, hakuna kitakachomzuia, hakuna kitu kizito, hakuna kitu kikubwa, hakuna lolote ambalo ni gumu, ambalo Yesu aweze kuliondoa, ambalo Yesu aweze kumsaidia mwanadamu. Yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ni wa kwanza na mwisho. Na kila atakayemwamini katika mchana wa leo, na wale wote waliomwamini watakaoendelea kumwamini, habari njema ni kwamba huu Yerusalemu ni kwa ajili yake. Sasa